Uhali gani mpenzi wa Jambo TV? Ni wakati mwingine tena nakuletea habari ya kina sana kuhusu tukio ambalo limekuwa likisambaa sana ulimwenguni. Kwanza, muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia tutembelee katika mtandao wa X pamoja na Instagram, huko tunazo akaunti zetu kama Jambo Online TV. Moja ya habari kubwa ambayo inasambaa sana duniani siku ya leo ni kumuhusu Baltasar Ebang Engonga. Katika hali isiyokuwa ya kawaida na isiyotarajiwa, Baltasar Ebang Engonga mwenye umri wa miaka 54 ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la ANIF la nchini Equatorial Guinea, kwa sasa yupo katikati ya kashfa kubwa baada ya mamlaka za kiintelijensia nchini humo kugundua mamia ya video za utupu zinazodaiwa kumwonyesha mkurugenzi huyo akifanya mapenzi au ngono na wanawake tofauti tofauti. Inasemekana kuwa video hizo zinajumuisha matukio ya watu mashuhuri kama vile mke wa kaka yake, binamu yake na dada wa rais wa Equatorial Guinea. Kashfa hiyo imejitokeza wakati wa uchunguzi wa ulaghai, ambapo inaelezwa kuwa wachunguzi wamepata zaidi ya video 300 kwenye kompyuta ya Ebang Engonga zinazoonyesha matukio ya wanawake mbalimbali wakiwemo wengine walioolewa. Video hizo ambazo zinadaiwa kupatikana katika ofisi yake binafsi inasemekana zimerekodiwa kwa ridhaa za wanawake hao na zimevujishwa mtandaoni na kusababisha msukosuko na mjadala mkubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi hiyo. Swali la msingi ambalo watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, huyu Baltasar Ebang Engonga ni nani? Huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ANIF ambalo ni shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Equatorial Guinea, ambapo majukumu yake yanajumuisha kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha nchini Equatorial Guinea. Inaelezwa kuwa Baltasar ameoa na ana watoto 6. Huyu anatajwa kushikilia nafasi muhimu katika shirika hilo ambalo lina ushawishi mkubwa juu ya uwazi wa kifedha na mfumo wa udhibiti wa fedha katika taifa hilo. Kama hiyo haitoshi, jambo la kushangaza zaidi ni kwamba baadhi ya matukio yametokea katika ofisi yake ya kazi, ikiwemo wakati ambapo anaonekana akiwa amelala na mwanamke, kando yake kulikuwa na bendera ya taifa hilo la Equatorial Guinea. Swala hili limefanya viongozi wengi wa nchi hiyo kukemea tabia hizo, lakini pia hatua nyingi zimechukuliwa. Katika kipindi hiki yeye mwenyewe ameshikiliwa, yupo katika jela kutokana na kosa la kufanya ubadhirifu wa kifedha, ambapo baada ya kushikiliwa huko ndipo uchunguzi ukiwa unaendelea na haya mengine ndipo yakakutwa. Pengine kutokana na ridhaa ambazo watu hawa wameridhia wanawake, nikimaanisha waliorekodiwa, huenda watu kadhani kwamba hatochukuliwa hatua, lakini hatua lazima zichukuliwe kwa sababu alichokifanya sio sawa na sheria za nchini humo kusambaza video za utupu katika mitandao mbalimbali ya kijamii au kuacha katika maeneo mengine ambayo inaweza kuonwa na watu wengine ambao sio kwa maridhaa yao au sio kwa matakwa ya taifa hilo. Makamu wa Rais wa Equatorial Guinea Teodoro Nguema amezungumzia kashfa hiyo katika taarifa ya umma iliyochapishwa kupitia mtandao wake binafsi wa X, zamani Twitter, ambapo amelaani vikali mienendo isiyofaa ndani ya ofisi za serikali pamoja na umma. Makamu huyo wa rais amesisitiza kuwa mahusiano ya kimapenzi hayaruhusiwi kabisa katika maeneo tawala na pia ameonya juu ya adhabu kwa wale watakaokiuka. Teodoro Nguema ameandika, kutokana na matumizi mabaya yaliyoonekana kwenye mitandao ya kijamii nchini Equatorial Guinea siku za hivi karibuni, na kwa kukumbuka kuwa wizara na taasisi za serikali ziko kwa ajili ya kufanya kazi za utawala pekee kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi, mahusiano ya kimapenzi katika ofisi yamepigwa marufuku. Ameendelea kusema zaidi kuwa mbinu za udhibiti zipo tayari na yeyote atakayekiuka kanuni hii tena atachukuliwa hatua kali za kinidhamu kwa tabia isiyofaa na atafutwa kazi mara moja. Sasa miongoni mwa listi za watu ambao ametembea nao, ametembea na wanawake wa viongozi katika wizara zaidi ya 20 nchini humo, ikiwa ni wizara tofauti tofauti, ikiwemo ni wanawake wa mawaziri, lakini pia wengine ni wafanyakazi katika wizara hizo. Ametembea na mke wa mkurugenzi wa ulinzi wa rais wa taifa hilo, lakini pia ametembea na dada wa rais wa taifa hilo. Inasemekana kuwa pia ametembea na mke wa mwanasheria mkuu wa taifa hilo. Amejirekodi pia na binti wa mkurugenzi wa polisi nchini humo. Ametembea na mke wa mchungaji wake, ametembea na mke wa bodyguard wake, lakini pia ametembea na marafiki 15 wa mdogo wake wa kike. Ametembea na wake wa mawaziri wengi, amefanya mapenzi na mke mdogo wake, lakini pia amefanya mapenzi na mke wa mjomba wake ambaye alikuwa ni mjamzito. Haya ndiyo yametokea huko nchini Equatorial Guinea kwa bwana huyu aitwaye Baltasar.